Karibuni mashemeji.
Asante.
Baby samahani, nakuomba mara moja tuje tuongee kuhusu chakula cha mchana.
Yaani mwanamke sio matatizo gani? Wewe mbona mimi kama marafiki zangu hapo tunakaa tuna discuss mambo muhimu, unakuja kunishika shamba jikoni kwa hii siku nizalilisha kweli? Nionekana mimi nashiriki mambo majiko tena, eh? Yaani umenikera kweli, naomba utoke. Hebu toka. Yaani mwanamke sio ana akili. Mimi nikija rafiki zangu hapa lazima aje, baby sijui kuna nini. Sasa mambo gani haya?
Ndugu yangu, mwanamke anataka kunyenyekewa, kubembelezwa. Kama mimi unavyoniona huko nyumbani nanyanyaswa na haya mapenzi, lakini wewe unapendwa, unashindwa kunyenyekea, kubembeleza.
Unajua Cosmas, mimi nikwambie kitu. Mimi kwa maisha yangu siwezi kumnyenyekea mwanamke. Yaani kamwe nitamnyenyekea mzazi wangu tu kwa sababu yeye ndo amenizaa, amenilea, ameninyonyesha. Lakini mwanamke mwingine katu siwezi kumnyenyekea. Au Doni, unaona hivi unasahihi kweli kabisa alichokiongea shemeji yako? Eh?
Watu mahandsome, wana pesa zao, wana elimu zao, lakini wanajua kunyenyekea mwanamke mpaka unajishtukia. Wewe na uso wako kama jiwe la Fatuma, hela huna, unapata demo mkali unazingua, eti unajifanya mimi siwezi kunyenyekea mwanamke. Unafikiri wewe atakunyenyekea nani? Uso wako kama mkata kimeo, umestirika, umestiriwa, bahati imekuangukia, unaleta mashauzi. Kweli nimeamini bahati haimfanyi mwendawazimu kuwa na busara. Eti mimi nitamheshimu mama yangu tu kwa kuwa kaninyonyesha. Mama yako kakunyonyesha ukiwa huna meno. Kwa nini unashindwa kumuonea huruma anayekunyonyesha ukiwa na meno 32? Oh, mama yangu alinibeba. Hatujakataa, alikubeba ukiwa na kilo 5. Wewe muonee huruma anayekubeba ukiwa na kilo 90. Kaa ukijua kila mwanamke anastahili kuheshimiwa. Follow me on Facebook, Ibra the Don, Instagram, Ibra the Don, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibra the Don.
Mapenzi mubashara.